Ninashukuru Bwana kwa kutupatia siku ingine na nafasi ingine ya baraka katika maisha. Mimi ninaitwa Pastor Raphael Maina na mimi ni mchungaji kutoka kanisa la CFF Makutano katika mji wa Meru, na Kristo ni Bwana. Bwana amenituma nikuletee ujumbe wa nidhamu jioni ya leo, na nipo na imani ya kwamba ujumbe huu utakufikia na utakuwa faida na baraka kwako na kwangu, maana maandiko inasema ya kwamba hawezi tumana neno lake bure bila kutimiza kusudi ambalo anataka litimize. Na kwa hizi dakika kidogo tuko pamoja, nataka tuombe, utege masikio usikie vile Bwana ananena nasi. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya hii nafasi tena umenipea niweze kunena na msikilizaji na mtazamaji. Ninaomba ya kwamba Mfalme, sauti hii ifikie watu wako na ikuwe ya baraka kwao. Neno lako ni nguzo na nuru katika maisha yetu, na neno lako ni uzima, linafungua milango. Nina imani ya kwamba yale tutakayoyaongea itakuwa ya faida na itawezesha mwili wa Kristo kufika hatua nyingine kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Siku ya Jumatatu ya wiki hii tulianzia ujumbe unaosema ya kwamba kila Mkristo anatakana kuwe na nidhamu, na siku ya leo tutaweza kunena kuhusiana na nidhamu tena kama vile Bwana angependa. Na tufanye recap kidogo. Tulisoma kitabu cha Methali 3, mahali Bwana alisema ya kwamba mtu yeyote ambaye anaita mwana anarudi kwake na kiboko wakati mwana amekosa nidhamu. Na tukasema maandiko, tukisoma tukasoma mpaka mahali maandiko inasema Proverbs 29 and verse 18, mahali maandiko inasema hivi, na hapo ndio tutaanzia leo. Maandiko inasema, pasipo na maono ya kiungu watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Tabia ya Mungu na kutembea na watu ni tabia ya kinidhamu. Na ukitizama zile zinaitagwa 10 Commandment kwa maandiko, ama amri 10 za Mungu, zimepeanwa ziweze kuweka watu nidhamu. Zile zinaitwa 10 Commandment zimepeanwa zikupatie nidhamu ya kwamba siku ya Jumapili uende kanisani. Ndio Mungu akasema heshimu siku ya Sabato. Sana sana si sheria ikukalie, sana sana ni ukuwe na nidhamu. Ukitizama Mungu anasema ya kwamba nitakubariki, lakini uniregeshee 10% ya ile nimekubariki nayo. Sana sana si ati sheria, ati Mungu anaweza kata asilimia akupatie 90, 10 yabaki nayo kabisa kabisa. Ili hali anataka ukuwe na nidhamu ya obedient, ya kwamba ninaponena kitu kama Mungu, ikiwa wewe ni mwanangu utasikia ile kitu nimesema na utaweza kuitekeleza. Nidhamu ni hiyo. Ukiwa na mtoto umtume mahali akatae kwenda, ishara ni ya kwamba mtoto wako hana nidhamu. Ukiwa na mtoto umwite akatae kukuitika nyamaze, ishara ni ya kwamba hana nidhamu ya aina fulani. Watu wote hufika kwa hatima za destiny because of discipline. Tunaposoma maandiko tunaona mtu ambaye anaitwa Joseph amejikuta Misri na mke wa master wake Potiphar amependezwa na Joseph na akamutaka. Ingekuwa Joseph hana nidhamu, ile kitendo mke wa Potiphar alikuwa anataka kingefanyika, nayo ingezuia mtu ambaye anaitwa Joseph kufika kwenye hatima yake. Nidhamu kazi yake ni kukusukuma uweze kufika kwa hatima. Joseph kwa kujiweka nidhamu ilimwezesha kufika kwa hatima ambayo hata mke wa Potiphar hangenuia ama hangefikiria kwamba itafika. Unapotizama mtu kama Daniel, vijana wamefika Babylon, wako na miaka kidogo, mfalme amepeana oda ya kwamba wapewe chakula cha mfalme, na chakula cha mfalme ni chakula kilikuwa kimetolewa miungu. Wakasema hapana, tukikula hii chakula tutanajisika. Kwa sababu ya nidhamu ikawawezesha wafika kwa hatima. Danieli katika nchi ya ugeni na ya utumwa Akainuliwa, hakai kama mtumwa, akafanywa governor, akafanywa mdogo wa mkubwa kwa serikali tatu. Kilichosababisha afike hiyo level ni nidhamu aliyokuwa amejiwekea. Sisi kama watoto wa Mungu tukikosa kujiwekea nidhamu ya kimaisha, ishara ni ya kwamba ile makusudio yote Mungu aliyokuwa nayo haitafika. Kuna vitu zinasababisha watu wakose nidhamu ama wakose kufika. Kuna vitu zinasababisha watu mioyo yao iumie. Moyo wa mwanadamu ukiumia sana, anaashiriaga nidhamu. Moyo wa mwanadamu ukiumizwa sana, na ndivyo maandiko kwa hivyo inasema ulinde moyo wako. Kwa nini? Kuna sehemu ukikaa moyo uumie sana, hautakuwa na nidhamu. Mtu ambaye ameumizwa sana, midomo yake huongea vibaya kwa watu wale walimuumiza. Kwa hivyo anakosa nidhamu ya kuongea, na ile kitu inasababisha ni ushungu. Moyo ukiumia, nidhamu huondoka. Ninaposoma Biblia, ninakutana na mtu ambaye anaitwa babake Abraham, anaitwa Tera. Na maandiko inasema ya kwamba Tera akaanzisha safari ya kutoka Ur na kuelekea Canaan, lakini hakufika Canaan. Alipofika mahali panaitwa Haran, akaachana na safari kwa sababu alikuwa amezaa mtoto anaitwa Haran na mtoto akakufa. Kwa hivyo alipofika Haran akakumbushwa, ama mawazo yake ikakumbuka, nilikuwa na mtoto anaitwa hivi, bali alikufa. Kwa ushungu wa ile mtoto aliyopoteza, akakosa kuendelea kwenye safari yake ya kufika Canaan, mahali alikuwa naenda. Aliyekamilisha safari ni Abraham. Na kilichosababisha Abraham akamilishe safari, ingawaje nayo ilikuwa na mateso mingi, ni nidhamu aliyojiwekea. Watu wakikosa nidhamu wanakosa kufika kwa hatima. Mungu anaweza kukuletea mtu in your neighborhood akusaidie kufika kwa hatima, ila kwa nidhamu ukosa kufika. Kwa mfano, Mungu akuletea mtu kwa neighborhood, mtu ambaye amepewa mali, ako na fedha, ni jirani yako, ila sasa yeye hashidagi pale, yeye anaenda kazini, wewe ndio una shida pale, na kwake nyumbani kuna house girl ambaye ameandikwa kwa pale. Ningependa unisikilize vizuri, mtazamaji wa Gospel Voice TV, ya kwamba msichana wa wenyewe wa kazi ni makosa makubwa. Lazima ujiwekee nidhamu. Ni kweli hali za kwako umefinyika, ili hali ukitaka kuomba kitu kwa mtu, nidhamu inasema umuombe mwenyewe. Ni makosa kuomba msichana wa kazi vitu, ati ya kwamba yani mpaka ukikuta msichana akivua nguo unamtolea nguo, unamwambia si unifulie hizi, wewe ni best yangu. Msichana wa kazi wa wenyewe hawezi kuwa best yako. Nidhamu hairuhusu. Hiyo ni nidhamu na mipaka imepitwa, ya kwamba msichana wenyewe wa kazi, yani unaomba kila kitu kwa neighbor, na neighbor akija jioni, wewe ni mzuri, unamuongelesha vizuri, mamake fulani ama babake fulani, asanti umerudi, wewe ni rafiki yetu, ulipoletwa kwetu ukuwe neighbor, tulishukuru Mungu tulipata neighbor mzuri. Na hiyo yote ni kupaka mtu mafuta na mgongo ya chupa, haumaanishi maana akitoka unaomba kila kitu kwa msichana wa kazi. Siku ile atajua tabia yako, maana Mungu ana vitu zake. Kuna siku atataka kufunua. Kuna siku atataka kufunua. Siku ile itajulikana, kitakachofuata ni aibu. Ila sio system ya Mungu. Kwenye nidhamu huwezi bebesha neighbor mizigo ya kwako. Nidhamu hairuhusu. Na kama atabeba, abebe kwa hiari. Umemwelezea, ukamwambia mimi niko na shida ABCD, naomba unisaidie. Lakini kwa sababu ya kukosa nidhamu, una avoid mwenye nyumba, alafu unashukua mjakazi wake. Namaanisha hivi, naongea kuhusu nidhamu. Yaani wewe ni mgeni wa kwangu, umetembea kwangu nyumbani, umekuja umenipata, mimi niko kazi, wewe kwa sababu wewe ni mgeni utakaa nyumbani tu, hatutatoka na wewe nikienda zangu kazini. Ni makosa makubwa sana. Nidhamu hairuhusu. Inapofika ni kwa misingi ya nidhamu hairuhusu. Ni makosa makubwa sana. Msichana wangu wa kazi ametoa nguo zake, nguo nje avue, Ametoa nguo zangu, ametoa nguo za mke wangu, ametoa nguo za watoto, ako hapo anafua. Na wewe umekuja, wewe ni mgeni wa kwangu, umekuja ukachukua nguo za kwako zile shafu, kwa sababu ametoka avue, na wewe unarudika hizo nguo hapo, kwa sababu hata kuuliza, hata si anaelewa wewe ni rafiki yangu umekuja kwa kwangu. Kwa nidhamu na kwa misingi ya ubinadamu, unapofanya hivyo unaumiza moyo wake. Ukiwa nidhamu yako iko sawa, unafaa umuulize, na akikataa basi ushukue maji na sabuni na ufue nguo, si umwekee msichana wangu wa kazi nguo. Unapofanya hivyo inaashiria ya kwamba nidhamu iko chini. Yaani hata akikuona ukija anasikia kama atakulaani, ni vile tu nyumba si ya kwake. Nidhamu ni ya kuwezesha mtu kukaa vizuri na watu. Unapoketi vizuri na watu kwa sababu ya misingi ya nidhamu, ishara ni ya kwamba Mungu hukuwezesha kufika kwa hatima. Nimekuelezea ushungu wa moyo huzuia watu wafike. Tera babake Abraham, ushungu wa moyo ulisababisha asifike Kanani alikokuwa naenda, akafika Haran kwa sababu ya kupoteza mtoto. Kwa hivyo zuia moyo wako kubeba ushungu, maana kuna watu Mungu anakuletea. Halo, umetembea kwangu, umekuja kwangu, alafu umekuta kwa friji kuna sausage, kuna yogurt, kuna hizo vitu zote nimenunua, nimeweka kwa friji. Yaani sasa umemaliza kukula chakula sapa, tumemaliza kukula, alafu unaanza kusema na mimi ninasikiaga vizuri nikikunywa yogurt. Anakwambia tu iko hapo kwa fridge. Alafu unaenda unachukua kibuyu mzima ya yogurt, iko na yogurt lita 2, unaweka glasi 4, unakunywa mpaka watoto wangu wanaanza kukuangalia vibaya. Na wewe unasheka. Unasema nendeni mkalale. Watalalaje na wanaona yogurt yao ndio unakunywa? Kama ni kukunywa ungekunywa kombe moja, lakini ukikunywa mingi hata wao watoto wanaona ai. Na sisemi hivi atu waseme oh, huyu pastor wa Meru naye ni mukali. Ama mukali ni nani? Pastor wa Meru ni mukali ndiye anaongea hivi. Ninakufundisha nidhamu. Nidhamu ni kujishika. Tulisema hivyo ya kwamba imeandikwa 2 Timothy and chapter 1 and verse 7 ya kwamba mwenye nidhamu ujishike kwa mambo yote. Nidhamu ni kujua kujishika kwa mambo yote. Unapokosa nidhamu utakaa kwa mtu. Hiyo inaitwa social discipline. Social discipline ni kusema ya kwamba unapokuja kwangu nyumbani kuna mambo utajishika. Kuna mambo utajishika. Hutafanya kila kitu. Hauwezi kuja kwangu nyumbani alafu umekuta ya kwamba kuna mayai na kila siku asubuhi unagoga mayai mawili, jioni unagoga mengine mawili. Na mimi nimegoga yai moja, alafu siku nyingine lazima ukuwe na, yani unapoingia kwa mtu jishike. Ni makosa makubwa sana nikubabie nikupeleke kwa hoteli tukakule. Ukifika kwa hoteli haujui ni pesa ngapi niko nayo kwa mfuko, haukutaka kujua. Unasema Pastor Raphael ako na pesa, hawezi niambia twende bure. Tukifika kwa hoteli unaitisha kuku nusu. Alafu nidhamu ni kusema ugojee uone mimi nitaitisha nini. Ukikuta nimeitisha kitu ya shilingi 200, tafadhali usiitishe chakula ya 1000, usiitishe chakula ya 800. Nidhamu ni kusema ya kwamba lazima uelewe utajishika namna gani. Ni kweli ni mimi nimekupeleka. Nidhamu inakuruhusu uitishe. Ni makosa makubwa sana. Ninaonanga tukienda kwa sherehe ya kwamba chakula ni buffet. Buffet ni ile chakula ya kwamba hapa kumepikwa kuna nyama ya kuku, kuna nyama ya buzi, kuna fry, kuna mchele hapa, kumewekwa sima hapo. Yani chakula zimewekwa kwa masinia sinia tofauti tofauti, ama kwa zile shafas tofauti tofauti tofauti. Alafu sasa tuko yani watu wanachukua sahani na kijiko, tunapanga laini, tunaenda tukiweka. Hata ni wewe unajiwekeanga, si kuwekewa, unajiwekea hii, unajiwekea hii, unajiwekea hii. Ukifika mwisho, yani ile sahani yako vile imekaa ni kama kasufuria kengine. Yani ni kama unaambia wale walikuwa na serve ya kwamba hii sahani mliweka hapa ni kidogo, karibu rudie sahani ya pili. Ili hali baada ya kuweka hivyo umeenda umeketi kwa meza, tafadhali hakuna shida kuweka kama utamaliza. Unakuta mtu ameketi kwa meza, ile chakula yote ilipikwa na vile chakula iko na gharama, ameumauma vijiko vitatu, alafu chakula hiyo ingine yote 3/4 imetupwa. Alafu kwa laini watu wale wako mwisho, Wanawekewa chakula kidogo kwa sababu watu ni wengi na hii chakula haitatosha. Ili hali wewe uliweka ya kwanza, uliweka chakula mpaka ikamwagika. Ni nani alikwambia ni nguruwe tulikuwa tunapikia? Tulikuwa tunapikia watu. Hata wale walikuwa wanapika ni watu wamelipwa wapike, si watu wa kujitolea. Mwenye kununua amenunua chakula, alafu amepika chakula chake kitamu, amelipa watu wa kupika, na chakula hiyo umeweka haikuwa ya kukula. Nidhamu ni kusema ya kwamba macho yangu inaweza elewa ile chakula naweza shiba, usiweke chakula ya kupoteza. That is discipline. Ya kwamba nikiweka chakula, hisha chakula nimekiweka hapo, nimeweka chakula ambayo nitamaliza. Nidhamu ni kusema ya kwamba ukiketi kwa gari ya mtu, umeingia kwa gari, nimekualika wewe ni dada, ama ninakujua, tunaenda mahali fulani, tafadhali gari ya wenyewe usikae mbele, kama ni saruni kaa gari kiti ya mbele si ni ya mke ya huyo mwenye gari. Nidhamu ni kusema ya kwamba huwezi kalia ile kiti. Hiyo ndio nidhamu. Nidhamu ni kusema ya kwamba nitaheshimu ile gari ya mwenyewe. Wafanyikazi wa mtu fulani, hata kama ni rafiki yako, usiwafanyishe kazi. Nidhamu ni kusema ya kwamba kuna kazi ya, yani namaanisha hivi, wewe ni HR wa kampuni, na tunaelewa HR ndiye mwenye kuandika watu kwenye makampuni. Yani uko na shamba yako na imefika msimu wa kuvuna mahindi na maharagwe, ama uko na shamba linafanya kazi fulani, wewe umeandikwa HR na mtu fulani, umanage wafanyikazi wake. Unachukua mmoja wa supervisors, unamwambia tafadhali next week yote utakuwa kwa shamba yangu, niko na watu wanavuna, uniangalilie, unishughulie stock, unifanyie kila kitu, lakini kila asubuhi unakuja hapa unagoga kidole, ndio system ya kazi irekodi ya kwamba uliingia kazini. Yaani mwisho wa mwezi, HR tafadhali, mwisho wa mwezi atalipwa kwa kazi ambayo hakufanya. Alifanya kazi kwako wiki mzima, ili hali mwenye kumlipa ni huyu alimuandika, na hakurauka kazini. Alikuwa anakuja asubuhi anagogesha kidole tu peke yake kwa biometric ya kwamba ameingia kazini, hakufanya kazi. Ama kama hakuna biometric, unamsainia kwa ile sheet ya kwamba wafanyikazi wameingia kazini, unamsainia na fulani alikuwa, fulani aliingia saa 2 na akatoka tena, unamuongezea mpaka overtime na akatoka saa 1, na ni uramenya mama biu ndanaingira wira. Unajua kabisa kabisa hakuingia kazi. Ni kusema ya kwamba misingi ya nidhamu imeondoka. Wakati maono imepotea, watu huacha kujizuia. Wakati maono imepotea, watu huacha kujizuia. Wakati maono imepotea, discipline inapungua. Ni makosa makubwa sana. Umeandikwa kama HR, lakini wafanyikazi wa mtu fulani umeambiwa uwaangalie, unawafanyisha kazi kwingine na huyu ndiye analipa. Ni ishara kusema ya kwamba kuna nidhamu. Hata kama Mungu alikuwa anataka kukuinua, hiyo msingi wa kukosa nidhamu, Mungu hainui watu hawana nidhamu. Ndio unaona watu wanakaa level moja na wameombewa kanisani, wametafuta uso wa Bwana, wamejililia, lakini kwa sababu ya kukosa nidhamu, Mungu mwenyewe anaangalia anasema hapana, huyu nikimuinua zaidi ya hapa, watu wengi watazidi kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha hivi, inapofika hata ni kwa misingi ya vita, kuna watu haufai kupigana na wao, huwezi pigana na wao, nidhamu haikuruhusu. Hata kama umekuwa mtu mkubwa, umefikisha miaka ya utu uzima, uko na family, hauwezi pigana na babako mzazi. Nidhamu haikuruhusu. Nidhamu haikuruhusu. Ati unasema oh, babangu ataniona, si ni mimi ndiye nawalishaga. Ni sawa, lakini kabla haujazaliwa ni wewe bado ulikuwa unawalisha. Si wewe ulikuwa unawalisha. Mungu alikuwa na njia zake za kuwapea chakula. Na hata kama ukisema hautampea chakula, hata kufa. Hapa kwetu Kenya si watu wengi hukufaga kwa sababu ya chakula. Haswa maeneo hii, kuenda sehemu zingine ni sawa, watu wanaweza kufa, lakini maeneo hii imekaribia mlima wa Mount Kenya, Watu hupata, kuna mvua ya kutosha, watu hupata chakula na watu huhurumiana. Let me tell you, huwezi pigana na mzazi na ushinde hiyo vita. Nidhamu ikiwa sawa, hauwezi pigana na yeye. Let me tell you, wengine hujicomfort na kusema ya kwamba hapana, huyu baba hakunilea, hapana, huyu baba hakunisomesha, hapana, huyu baba hakunifanyia hii, hapana, huyu baba hakunifanyia ile. Lakini ningependa nikuelezee maneno haya. Wakati Mungu aliangalia baada ya miaka fulani, maana Biblia haijaandikwa na mwaka mmoja. Biblia imeandikwa na miaka kama 4000. 4,000 years ndio miaka ya kuandika Biblia. Kipindi hiki cha miaka 4000 Biblia inaandikwa. Mungu aliona mzee ambaye alizaa mtoto na akakana, ni baba. Mungu akaona mzee alikuwa mlevi, hakuwa na haja na watoto wake, na akaona hivyo tu. Mungu akaona mzee hakupeleka watoto shule na watoto wakafaulu. Hizo zote Mungu aliona. Lakini baada ya kuangalia zote na akapima mizani ya mtoto na akapima mizani ya baba, alisema hivi, conclusion, watoto heshimuni wazazi wenu. Yaani ameona watu ambao nidhamu iko na shida, ati kwa sababu umefanyiwa kitu fulani na mzazi. Vita ya aina hiyo hauwezi shinda. Hata baada ya Mungu kuona hawa watu wote wameteswa na wazazi wao, baada ya Mungu kuona hawa watu wote wamefanyiwa mambo ya dhihaka, yani ukisikiliza story inakaa ni legal ground, yani iko na haki yake ya hivyo mtoto anasema. Lakini Mungu alipotizama zote akasema watoto watii, waheshimu wazazi. Aliangalia zote na akaona lazima mtoto akuwe na discipline. Kwa hivyo inapofika ni kwa vita, hauwezi pigana na mzazi. Vita vya aina hiyo hautashinda, afadhali uweke discipline. Na jambo lingine, huwezi pigana na mtumishi wa Bwana. Mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu, awe ni pastor, awe ni reverend, awe ni bishop, kuwa na nidhamu, huwezi pigana naye, hautashinda. Maana Mungu anasema hiyo ni mali yake, hao ni watu wake. Na kuna wale walikosa nidhamu wakaanza kuongea kama Miriam na brother yake Harun. Lakini Mungu bado inakaa kama vile walikuwa wanaongea ni ukweli. Lakini Mungu aliposhuka hakuhukumu Musa, aliwahukumu wao. Kwa sababu kuna watu huwezi pigana nao inapofika ni kwa misingi ya kinidhamu. Namaanisha hivi, wewe ni mzee, kwa nidhamu hauruhusiwi kutembea na vijana. Nidhamu haiku, yani kama uko na nidhamu iko sawa, lazima utaweka mustari, kuna mahali siwezi tembea na vijana. Maandiko inasema Daudi akiwa mfalme, vijana wake wakapanga pate na wakamuita pate ya vijana. Daudi alikataa kwenda, nidhamu haigemruhusu. Daudi alisema ni sawa mumepanga, lakini nikija mimi kama baba, nikija mimi kama mfalme, nitawasubua kwa hiyo pate. Kuna vitu mungependa kufanya lakini hazitafanyika kwa sababu of my presence. Daudi akiwa mfalme, kwa sababu ya nidhamu, anajizuia kwenda pate ya vijana. Mzee, kuna pate huwezi enda. Mzee, kuna vijana huwezi tembea na wao. Unatembea na vijana ambao ndio wanashubia, wakiona msichana akipita wanapiga bija. Alafu pia wewe na hauna meno ya mbele unajaribu kupiga bija kama wao. Yako haitoki bija, inatoka kitu ambayo haieleweki. Na ni kwa sababu ya ile group umeamua kutembea nayo. Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye Mungu atatembea na yeye, discipline lazima. Ikiwa Daudi alikataa kwenda pate ya watoto kwa sababu ya discipline, ningependa ujiangalie. Na nikwambie kwa hizi dakika kidogo, watu wanapokosa nidhamu ni mambo magani hufanyika katika maisha yao. Jambo la kwanza, mtu akikosa nidhamu hupata rejection. Unakuta watu hawapendi sana kukaa na wewe. Unajiuliza shida yangu ni nini? Mbona watoto nimezaa hakuna mtu ananiita Nairobi, mbona watoto nimezaa, hakuna mtu anataka niende Nakuru, mbona watoto nimezaa, hakuna mtu anataka niende Mombasa, wananiashiria tu nikae Geshagi. Okay, sio kitu kizuri sana watoto kuashiria wazazi wao, and I do not support that. But ni vizuri mzazi akuwe na nidhamu, ni vizuri mtoto akuwe na nidhamu. Mtu akikosa nidhamu, jambo moja linafanyika katika maisha yake ni rejection. Unakuta watu wanakuhepa. Yaani wanapotengeneza gikundi, wanasema tutengeneze gikundi vile tunajuana. Wanasema na tuigize mama fulani anapigiwa, tuigize mama fulani anapigiwa, tuigize mama fulani anapigiwa, tuigize fulani. Wanaangaliana, wanasema huyo hapana, atakuja kutusubua. Hiyo wanaita kusubua, ndio inaitagwa discipline. In short, wanasema hauna nidhamu ya aina fulani, na kwa hivyo ukiingia kwa hii kikundi itakuwa na shida. Na ni vizuri uelewe ya kwamba kuna lazima ukuwe na discipline pia mavazi. Kuna mavazi unavaa unarejectiwa. Msichana unataka kuoreka, na kijana amekwambia Saturday ninakupeleka kwa wazazi wangu, tafadhali kuwa mwangalifu ile nguo unavaa. Kuna nguo ukivaa hivi ufike mbele ya wazazi hivi, waseme huyu mtoto wangu hawezi oa huyu msichana. Haukukataliwa kwa sababu wanakujua, haukukataliwa kwa sababu ya tabia, wameona tu mavazi ukarejectiwa. Na ni vizuri niambie msikilizaji wangu ya kwamba kila nguo inakuwaga na occasion. Hakuna nguo haina occasion. Okay, leo sio kuongea kuhusu, leo hatuongei kuhusu mavazi, tunaongea kuhusu discipline, lakini elewa hivi, kila vazi liwe la mtumba liwe mpya lina occasion. Hata ile ulinunua kwa sababu ya mahali fulani ulikuwa unataka, ama ilikuwa na jambo fulani ilikuwa inatakana isimamie. Watu hununua nguo kulingana na occasion. Na kwa hivyo nguo ya kwenda kwa mzazi kuna vile inatakana ikue. Nguo ya kwenda harusini kuna vile inatakana ikue. Nguo ya kwenda kwa party kuna vile inatakana ikue. Nguo ya kwenda kanisani kuna vile inatakana ikue. Nguo ya kwenda beach kuna vile inatakana ikue. Kila nguo iko na occasion yake. Nguo ya kwenda kulala kuna vile inatakana ikue. Na ni vizuri uelewe, nidhamu ni nguo ya kulala siwezi enda nayo mbele ya wazazi. Nguo ya kwenda nayo mbele ya wazazi haiwezi enda kulala. Hiyo ndio nidhamu. Nidhamu ni kuelewa ya kwamba nikifanya nikoroganishe vitu nitakataliwa na watu. Kuna watu Mungu anatumaga daily wakusaidie, lakini wakifika kwako wanakataa, kwa sababu wamereject vile unaongea. Unajikuta ya kwamba umetamka maneno ambayo haikuwa inafaa kutamkwa. Kutoka hapo, kwa sababu ya kukosa discipline ya mdomo, watu wanasema na huyu hatuwezi muweka kwa hiyo kikundi kingine. Ati wanapanga kwenda mahali, lakini sasa wanasema hatuwezi enda na fulani, maana ile tutakayoongea pale utakuta huku nje imemwagwa kila mahali. Ni discipline tu uko nayo, uko na shida ya discipline ya mdomo. Ukikosa discipline, jambo la kwanza linapatikana maishani mwako ni rejection. Jambo la pili linapatikana maishani mwako ni kifo cha mapema. Watu wengine wamekufa mapema kwa sababu ya kukosa nidhamu. Kuna vijana wameandikwa kwa maandiko, walikutana na Elijah, wakamuibia mzee kipara. Akasema kama mimi ni mzee kipara, basi na dubu zitoka kwa hii miti ziwakule. Vijana 40 wakakuliwa na dubu zimetoka kwa miti. Walikufa kifo cha mapema. Kwa nini? Ni kukosa nidhamu. Maandiko inasema mfalme ambaye anaitwa Saul alikufa mapema kwa kwenda kuconsult miungu. Alikosa nidhamu ya kugojea Mungu wa mbinguni amujibu. Akaenda kuconsult Mungu na Mungu alikuwa amemuinua. Kutokana na hapo kifo chake kikatangazwa katika malango ya mbinguni. Watu wengi wamekufa kifo cha mapema. Ni discipline. Umeambiwa na mzazi, ashana na company ya watu fulani, usiende hiyo kwa wanaenda. Unarukia kwa dirisha unaenda. Na mzazi alikwambia usiende kuoleka kwa hiyo family. Unarukia kwa dirisha, unaenda unaoleka, alafu ukishika mimba wanakukataa, wanasema urudi kwenu, hawakutaki. Sasa unashindwa, nilikosana na mamangu nisirudi ama nikae huku. Unajaribu mbinu zote, unaona hakuna njia nyingine. Lakini unakuta ya kwamba hiyo hatari imekuingia kwa sababu gani? Kwa sababu ulikataa kitu kinaitwa discipline. Jambo la tatu linapatikana mtu akikosa discipline, inaitwa stagnation. Stagnation ni kusema ya kwamba watu wale walitumwa wakusaidie Hawakutanagi na wewe, na wakikutana na wewe wanakukataa before watoe misaada. Wanapokosa kukusaidia, maisha yako inakwama. Kuna mtu Mungu akikutumia kushika mkono leo, utafika hatima yako, ili hali naye huyo mtu anategemea tabia utakayokuwa nayo. Kuoleka kwa Rebeka kulingana na maandiko ni disiplini yake ya juu. Aliweza kujishika, na huyo mtu anasema alipokuwa anashotea ngamia maji, akawa macho yake inapelekana naye akimwangalia, vile anainama, vile anainuka, mpaka huyo mtu akaona na huyo anaweza kuwa mke mzuri. Imagine ati alipitishwa mitihani na vile anashota maji. Unajua kuchota maji kuna vile unaenda uiname hivi, kuna vile unainuka. Walipoangalia hivyo, huyo mtu akasema huyo atafanya mke mzuri. Wewe unaweza rejectiwa na discipline ya kuketi na kuamuka. Kuna tabia ya mwanamke kuketi chini, anagogaga nguo kidogo. Ukiona msichana yako anakaa kama vile vijana wanakaa na haumuulizi, kuna kitu itaharibika huko mbele. Nimekunenea hayo maneno kidogo na niko na imani ya kwamba ni ya baraka katika maisha yako. Acha nikuombee. Baba, ninalibarikisha jina lako kwa ajili ya maneno ambayo tumeongea katika hii kikao. Nimenena na huyu na nina imani ya kwamba atapata nidhamu ya kitabia na itakuwa ya faida maishani mwake. Na mimi niko na imani ya kwamba nidhamu yake itakapokuwa sawa utamuinua. Ninaombea pia huyu mgonjwa, ninaombea pia huyu ambaye hana kazi, waone nafasi ya kazi na wapate. Na kwa sababu Bwana umenituma kwa maisha ya watu, ninaomba uinulie watu wako maisha na uwafungue na vifungo, na wale wamekosa nidhamu wakirekebisha, Baba, naomba milango yao iwafungukie na waone wema kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Asante sana mtazamaji wangu, ninaitwa Pastor Raphael Maina, mimi ni mchungaji wa CFF mahali panaitwa Makutano Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa namba 0725 947795. Mungu akubariki na uone mema katika jina la Yesu. Asante.